Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe mbinu 6 za kuishinda tamaa ya mwili kirahisi. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye hutaki kuzini, hutaki uasherati, ila mwili unakusukuma. Hutaki kuwa mtu mwenye wivu, hutaki kuwa mtu mwenye roho mbaya, hutaki mambo mabaya kabisa. Lakini mwili wako umekuwa ni chanzo kikubwa cha kukuingiza kwenye tamaa, cha kuingiza kwenye matatizo, cha kukukosesha nguvu za Mungu au uwepo wa Mungu. Muda mwingine yawezekana imefikia hatua unataka waone malaika. Inawezekana imefikia hatua unataka uone Roho Mtakatifu. Inawezekana imefikia hatua unataka umuone Yesu, lakini bado kuna vizuizi vingi kwenye maisha yako. Kumbuka kanuni hii, mwili ukiwa juu ya roho, ina maana shetani ana nguvu kuliko maisha yako, kuliko roho yako. Lakini roho ikiwa na nguvu kuliko mwili, ina maana Mungu ana nguvu kuliko maisha yako au kuliko mwili wako. Sasa nataka nikufundishe ni vitu gani ufanye. Cha kwanza, lazima umtii Mungu na kumpinga shetani, naye atakukimbia. Zinaa, uasherati, mabaya, zote ni kazi za shetani. Ufanyeje ili uzipinge, ili Mungu azidi kutukuzwa kwenye maisha yako? Ukisoma Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 mpaka 10, anakuambiaje? Basi mtiini Mungu na mpinge shetani, naye atawakimbia. Kwa leo ukianza kumtii Mungu, sala, maombi, kumsifu, kumtukuza, kumtanguliza yeye, na kupa uhakika giza litakimbia, kwa sababu maandiko anasema vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mwili hauwezi ukapigana, ila roho inapopigana ikashinda, hata mwili unakuwa salama. Lakini mwili ukishinda roho, ndugu yangu, maisha yako yako hatarini. Lakini kitu cha pili, omba Baba yetu uliye mbinguni mara 3, asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi saa 12 omba Baba yetu mara 9, saa 9 za mchana Baba yetu mara 9, na saa 12 za jioni Baba yetu mara 9. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 13, Yesu mwenyewe aliweka wazi kwamba usitutie majaribuni, bali utuopoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako, nguvu ni zako na utukufu ni wako. Kwa hiyo hapa Yesu Kristo alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake wamwombe Mungu wa mbinguni asiwatie majaribuni na atuopoe na yule mwovu. Lakini pia Yesu Kristo alikuwa wazi kwa wanafunzi wake walipokuwa wakilala wakashindwa kuomba, anawaambiaje? Amka muombe, maana msije mkaingia kwenye majaribu. Kwa hiyo kumbe kuomba, kusali na kusoma neno la Mungu ni njia kuu ya kukuondoa kwenye majaribu ambayo yanapangwa na shetani ili kutengeneza maisha yako yasiwe hatarini. Kitu ambacho unatakiwa kujua kwamba vifungo vya shetani vimejikita zaidi kwenye zile tamaa zako za mwili. Yaani ukiona una tamaa juu ya kitu fulani, jua shetani anapitia pale. Kama una tamaa juu ya fedha, shetani atapita pale. Kama una tamaa juu ya wanawake, kama una tamaa juu ya wanaume, kama una tamaa juu ya pombe, kama una tamaa juu ya kitu chochote, ina maana shetani anapita pale ili aharibu maisha yako. Lakini kitu cha tatu, lazima ujiweke mbali na vitu au mazingira yatakayokushawishi ufanye zinaa au ufanye dhambi. Ishi maisha ambayo ni matakatifu, kwa sababu maandiko yameweka wazi kwamba miili yenu ni hekali ya Bwana. Lakini pia Mungu mwenyewe ameweka wazi kupitia Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 hadi 20, anakuambiaje? Ikimbieni zinaa, ikimbieni zinaa. Ina maana mwanadamu atendaye dhambi nyingine, atendaye dhambi ni nje ya mwili wake, lakini anayefanya zinaa ni juu ya mwili wake. Kwa hiyo kumbe zinaa inaonyesha ndo dhambi hatari kubwa ambayo inaleta uangamivu. Ndio maana maandiko yameweka wazi, wamesemaje kwamba dhambi yenu ndo imetutenga au imewatenga na Mungu. Kwa leo ukiacha dhambi, nakupa uhakika utaanza kupata nguvu isiyo ya ajabu na utapata chochote unachokihitaji hapa duniani. Lakini kitu cha nne, ufanyeje sasa ili uondokane na hiyo dhambi?
Lazima usome neno la Mungu mara kwa mara. Ukisoma Yohana 1:1 anakuambiaje? Hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, na ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo zinaa, tamaa za mwili, wizi, unyang'anyi, roho mbaya, uchawi, uganga, vitu vibaya vyote, ina maana vile huwa ni kazi ya mkono wa shetani. Kwa ili uweze kumshinda, lazima ukaribishe nguvu za Mungu kupitia sala, kupitia neno la Mungu, ili giza lianguke na nuru ianze kuchukua nafasi. Lakini kitu cha tano ambacho kitakusaidia uondokane na tamaa zote kwenye maisha yako ni kuwa mtu mwenye maono. Mtu mwenye maono. Maandiko yameweka wazi. Kusoma Mathayo sura ya 29 mstari wa 18, ameweka wazi Mungu amesema hivi, pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Kwamba utashindwa kujizuia, hela yako yote wahonge wanawake, mipango yote yote iharibiwe na wanawake au na wanaume, kwa sababu moja kwa moja huna maono. Lakini ukiwa na maono, ina maana utajizuia, kwa sababu dhambi muda mwingine tu si kwamba Mungu atakuepusha na dhambi, hapana. Ila unachotakiwa, Mungu ametupa ufahamu, ametupa hekima, ametupa akili, ametupa maamuzi, kwa sababu mwanadamu amepewa vitu vitatu. Amepewa mwili, amepewa nafsi, amepewa na roho. Roho inatimiza kazi za Mungu kwenye maisha yetu na huwa haitaki mwili wetu uangamie. Lakini mwili huwa unahitaji raha na starehe. Lakini nafsi huwa pia ina vitu vitatu, huwa ina akili na maamuzi, lakini na hisia. Sasa watu wengi hisia zinateka akili, zinateka maamuzi. Kwa hiyo tunajikuta tunatimiza haja za mwili kuliko haja za roho. Sasa Mungu ametupa nafsi, akatupa akili na maamuzi ili tuweze kuishinda hisia mbaya zote, alafu tuende kwenye upande wa Mungu. Mungu yeye hapembelezi, lakini shetani anashawishi na kuogopesha. Kwa hiyo watu wengi ndio maana ni rahisi sana kuingia kwenye mitego ya shetani kuliko kumwendea Mungu, kwa sababu shetani asipokutishia kupitia magonjwa au kupitia kitu chochote kibaya, kupitia hofu na mashaka, basi atakuvuta kupitia kitu utakachokitamani, mfano wanawake, mfano fedha, mfano vitu vyovyote ambavyo vitakuvuta ili uangukie kwenye mikono mibaya. Lakini kitu cha sita ni mfungo wa siku 3 kavu au siku moja kavu. Unaweza uanze na siku moja kavu, ukimaliza uje upige siku 3 kavu. Nataka nikupe uhakika, ukifunga ile siku ya kwanza, ni kweli unahisi mwili unakosa nguvu, unahisi kama kufa, lakini pia kwenye utosi wako unahisi kama kizunguzungu. Lakini ukiweza kwenda siku ya pili, hiyo hali inakata, inaenda kukata. Siku ya tatu nguvu yako inarudi. Lakini pia ukimaliza hizo siku 3 kavu, jitahidi kwanza kunywa maji maji na vilainishi tu kwanza, kwenda kwenda na vimboga mboga na matunda matunda, kabla ya kuja kula chakula kizito, ili mwili ujitengeneze. Watu wengi hatujui, unapokuwa umefunga mfungo wa siku 3, unakuta umeongeza hata mwaka au miaka hata miwili ya kuishi duniani, kwa sababu ni kupitia kufunga unapata nguvu. Ndio maana nataka nikukumbushe kitu kimoja ambacho Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake ambao walishindwa kumtoa pepo. Aliwaambia hivi, ukisoma Marko 9:29 alisema hivi, Yesu akawajibu, hali hii haiwezi kutoka isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Kwa hiyo unapoomba na kufunga, sio kusema tu ni starehe ya mwili, bali unaingiza nguvu za mwili na shetani unamweka chini ya miguu yako. Leo hutoweza kukanyaga nge na nyoka kama unastarehesha mwili na hutaki kuutesa. Ndio maana maandiko yameweka wazi kwamba yule atafutaye kuangamiza mwili wake atauokoa, lakini yule anayetaka kuokoa maisha yake atayaangamiza. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Maombi yangu kwa Mungu leo akubadilishe, akutie nguvu, akupe ujasiri, akupe ushindi, akupe imani ya kumshinda ibilisi na kuweka giza chini ya miguu yako, na uzidi kumtukuza Mungu maisha yako yote. Naitwa Apostle. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.